Jitihada za mbunge kata ya Kiongoroni. Naanza na mradi wa REA Zola, nyumba tatu za watumishi wa afya ambazo zimegharimu shilingi milioni 68. Makofi kidogo. Pili, ujenzi wa zahanati kijiji cha Luma milioni 50. Tatu, ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa ya sekondari milioni 100. Nne, matundu ya vyoo 12 ambayo yamegharimu shilingi milioni 13.
Lakini kila wakati nilivyokuwa napanga ile safari ya kuja huku, kuna picha ilikuwa inanijia kichwani. Nilikuwa namuona Mzee Ndete anazunguka, nilikuwa naona vijana wake hao akina Magayo wanazunguka kichwani kwangu, kwa sababu marehemu Mzee Ndete ndio alikuwa anawatumia vijana wake hawa. Anawaambia twendeni huku, nendeni kushoto, nendeni kulia, twendeni tukampambanie Mpembenwe. Nilikuwa naangalia sana wakati wote, naangalia kina Mwenga hawa, kina Shirazi, katibu, lakini kila nikiangalia kile kiungo nakiona hakipo. Basi nilikuwa napata wakati mgumu sana kusema kwamba kesho nakuja kufanya ziara. Lakini watu wanasema kwamba lisilobudi lazima litendwe tu. Na mimi nikiwa kama kiongozi lazima nikiri kwamba ifike kipindi ukiwa kama kiongozi, mazito, mazuri, mabaya lazima uyapokee. Lakini na leo nikasema mimi nije kwenu, nije kutoa shukrani zangu za dhati. Baba zangu na mama zangu, mimi nawashukuru sana. Nawashukuru kwa dhamana mliokuwa mmenipa, nawashukuru kwa imani ambayo mlikuwa mmenipa. Lakini wakati nakuja kutoa shukrani hizi, kuna kero mbalimbali ambazo zimezungumzwa hapa. Na mimi nilikuwa naomba niyaweke haya vizuri. Wakati nakuja nikiwa nakuja zangu huku pale King'ongo, ndio mlango wa kuingia kwenye kata ya Kiongoroni. Niliwakuta wazee wangu wako pale wamenisubiri, wakiniambia Mpembenwe, hebu shuka kwenye gari. Kweli nilishuka. Moja ya kero niliyokuwa nimeiona pale, tuna matofali takriban 4000. Yale matofali tuna vijana wetu wanatembea umbali mrefu kuja shuleni. Sasa mimi niseme, kata ya Kiongoroni nilitoa mifuko 250. Katika ile mifuko 250, mifuko 150 Mheshimiwa Diwani na ODC mtajua mtaifanyia nini, lakini mifuko 100 tunaipeleka pale King'ongo.
Vigelegele jamani, vigelegele kwa mheshimiwa mbunge.
Mifuko 100 tutaipeleka pale, tutakwenda kuanza ujenzi ili kuweza kuhakikisha tunakwenda kwa namna moja ama nyingine kuanza ujenzi wa shule pale, iwe shule shikizi, iwe shule namna gani. Mheshimiwa Diwani utakaa katika ODC mtapanga, lakini katika ile mifuko 250, mifuko 100 tunaanza kuipeleka pale. Kwa hiyo diwani, utakapokuwa huko tayari, wewe utasema mtakuja kuchukua ile mifuko, tutaipeleka pale, na mimi nitakuja kushiriki na nyinyi wananchi, tutaanza kwenda kufanya shughuli ya ujenzi pale.
Vigelegele kwa mheshimiwa mbunge.
Lakini niseme tu, wakati nakuja hapa nilikuwa nakumbuka neno moja marehemu Mzee Ndete alikuwa ananiambia kila siku. Alikuwa ananiambia, Mpembenwe, sisi tunataka kujenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Tofali tayari tunazo, ziko Jaja. Jana nilimwambia ndugu yangu Ngachoka, kuna mifuko ya simenti 150 imepeleka Msala, mifuko 70 imeletwa hapa. Sasa twendeni tukaanze kujenga ile ofisi ya Chama cha Mapinduzi pale Jaja. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hii ni kazi yako. Mifuko ile ipokee, wewe ndio utapanga mtakwenda kuanza vipi ujenzi pale. Sawa?
Mbunge ng'ara, mbunge.
Lakini pamoja na hayo, najua tuna kero ambazo zimezungumzwa na mwalimu wetu hapa. Mimi nataka niseme tu, mwalimu, mambo mazuri huwa hayataki papara. Lakini vizuri vile vile tukawa tunapenda sana maendeleo. Tumechimba kisima kimoja, najua hakitoshi. Na mimi nataka niseme tu, katika wilaya ya Kibiti kuna marafiki zangu nimewaleta kutoka Canada. Wao kazi yao ni kuchimba visima tu ndani ya wilaya yote hii. Mpaka hivi sasa washachimba visima takriban zaidi ya sijui 70 au 80. Wanazunguka tu. Mara ya mwisho walikuwa wako Mchukwi. Lakini nitawaambia waje hapa Mtanga, waje watuchimbie visima takriban vitatu ambavyo vinaweza vikaja vikatusaidia tuondoe kero hizi kwa wanafunzi wetu.
Makofi, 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 makofi.
Mwalimu, najua umeomba hela ya mfuko wa jimbo. Hela ya mfuko wa jimbo hapa Tanga haiji kwanza. Hilo naomba niliweke wazi. Manake shida ya mimi ni mwazi sana. Hela ya mfuko wa jimbo mwaka huu tunapeleka Mjawa, tunapeleka pale Mbuchi, tunapeleka na Msala. Mbuchi hawana shule ya sekondari. Msala hawana shule ya sekondari. Hapa Kiongoroni tayari shule ya sekondari ipo. Kwa hiyo hela mfuko wa jimbo mwaka huu hapa hamtoweza kuigusa. Lakini nataka niwaambie jitihada za mbunge zitaendelea kuweza kuhakikisha tunawatafuta wafadhili na marafiki zetu. Kama ni swala zima la kuweza kuvuna maji, tutakwenda kuvuna maji. Mimi nilikuwa naomba tu tuendelee kuwa na ushirikiano katika jambo hilo. Lakini jambo lingine la msingi limezungumzwa, swala ya barabara. Mimi niseme tu leo kwa mara ya kwanza, kama ningesimama kawaida tu wakati diwani wetu wa viti maalum anazungumza, ningeweza kuanguka. Maana nilikuwa sijui kwamba kumbe kuna mistari ipo. Mzee Bwana kazi kubwa alifanya, akupeleka mwanafunzi tu shuleni, lakini alipeleka mwanawe vile vile madrasa. Mheshimiwa diwani, mimi nikushukuru sana. Mimi sikujua kwamba kumbe mistari imejaa kichwani hapa. Nikupongeze sana. Mimi niseme tu tunajua kero tulionayo kwenye barabara yetu. Lakini nataka niwaambie, hatukuanzia hapa. Tulikuwa tunatembea kwa mguu. Ndugu yangu Mwiba Mkali alisema, Mwiba Mchungu alisema kwamba ilikuwa inafikia hatua wanatembea kwa mguu mpaka mkuu wa wilaya aliwaambia wapeleke mchanga na mawe. Sasa hii hatua tuliokuwa tumefikia, baba zangu, kwanza naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Na mimi nataka niwaambie nitaendelea kuwapambania ili kuweza kuhakikisha hicho kifusi kinachozungumzwa hicho tutakaweza kwenda kukiweka. Lakini mimi niseme tu kwa haya ambayo yameshafanyika, basi hatuna budi tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Mniombee dua na mimi mtoto wenu, lakini na diwani vile vile. Diwani amekuwa msumbufu sana kunisumbua katika kuweza kuhakikisha tunakwenda kuitengeneza hii barabara. Na mimi niseme tu mazuri yanakuja. Sisi kazi yetu tumuombe dua Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa na mazuri ambayo anaendelea kuyafanya ndani ya jimbo letu la Kibiti. Na mimi sina shaka hii barabara itakwenda kutengenezwa tu vizuri. Na mimi sina shaka swala zima la kuvuna maji tutakwenda kuvuna maji. Na mimi sina shaka zile kero mlizokuwa mmezungumza katika makaratasi haya, ikiwemo sio nyumba za walimu, ikiwemo sio shule chakavu, Mheshimiwa Rais haya anakwenda kuyafanya. Na hii ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie kuna mambo mengi ambayo inabidi sisi wenyewe wananchi kwanza tuweze kushirikiana. Maendeleo hayawezi yakapatikana kama sisi wenyewe hatuna ushirikiano, hatuna mapenzi miongoni mwetu. Ili tuweze kufanikiwa lazima sisi tuwe kitu kimoja. Sawa jamani? Na mimi nataka niwaambie tu, katika kipindi ambacho mimi nilichagua mtoto wenu kuingia madarakani, mengi tumeyafanya. Na mimi nikiwa kama kijana wenu, tuliwatoa wazee hapa. Walikuja katika makao makuu ya tarafa, tukazungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo hayo tulizungumza swala zima la mambo ya mikoko kwa kiasi kikubwa sana. Hivi sasa mikoko inavunwa kwa kutumia utaratibu maalumu. Halmashauri inapata fedha, lakini vile vile wananchi nao vile vile wananufaika. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Lakini nataka niwaambie vile vile kulikuwa na swala zima tulizungumza, swala la umeme. Umeme, nguzo hizi zinakuja. Nataka niwaambie umeme utakwenda, utafika mpaka Kiongoroni, utafika mpaka Jaja, utakwenda mpaka Mbochi. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie mtoto wenu wakati nikiwa niko bungeni kule na wapambania kweli kweli. Lakini kuna kero moja ya msingi sana ambayo imezungumzwa hapa, inahusiana na masuala zima la wafugaji na nani na wakulima. Baba zangu, nataka niwaambie wiki kadhaa zilizokuwa zimepita nilikuwa katika kata ya Maparoni. Kuna matatizo ya msingi yalikuwa yametokea, kuna wafugaji waliwapiga wakulima. Na jambo hili ni jambo la kitaifa. Lakini japokuwa ni jambo la kitaifa, lazima liwe na suluhu. Serikali inalifanyia kazi jambo hili. Mpango mkakati unaenda kutengenezwa, wafugaji watakuwa katika maeneo yao, wakulima watakuwa katika maeneo yao. Na mimi nataka niwaambie, naomba sana chonde chonde baba zangu, tuendelee kuwa wavumilivu, kuwa waungwana kama hivi tulivyo.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.